Amu mpenzi mtazamaji wa Mkubwa Media, nikukumbushe kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Mama Dangote, mama yake Diamond Platnumz, yeye bwana ambaye tunajua ni mama yake pia Esma Platnumz, mama yake Romy Jons. Sasa kutokana na hii taarifa iliyomfikia kwamba binti yake Esma Platnumz yupo katika mahusiano na Harmonize, tunaona kabisa kwamba imekuwa katika sura tofauti tofauti, na wengi wamekuwa wakiandika habari na kuzungumza kwamba Esma ameonekana kutengwa au sio. Lakini kwa upande mwingine bwana, kwa upande wa Mama Dangote inaonyesha wazi kabisa kwamba yeye bado hana kinyongo, kwa sababu kitu ambacho kinaonekana, inaonekana kabisa kwamba Mama Dangote amebariki mahusiano ya Harmonize pamoja na Esma, au sio? Inaonyesha kabisa kwamba Esma anatoka sasa hivi na Harmonize. Inasemekana kwamba kuna siku moja Mama Dangote aliweza kupokea simu kwa namna moja ama nyingine. Inaonekana alipokea simu ya Harmonize akaweza kuongea, na inasemekana kabisa kwamba Mama Dangote aliweza kuongea na Harmonize, na pia kutokana kwa namna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba Mama Dangote amefurahi binti yake kupata mpenzi mwingine kwa sababu kumjulisha mamako kwamba umepata mpenzi mwingine ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo kwa upande wa Mama Dangote yeye hana kinyongo kabisa, kwa sababu hawa ni watoto na wamependana na mapenzi huwezi kuyazuia. Kutokana na hivyo basi inaonyesha kabisa kwamba Mama Dangote yeye ameonekana sasa hivi kuwa Bernard na familia yake ili amwachie Esma aweze kukamilisha ndoto zake, kwa sababu kwa upande mmoja ama mwingine inaonekana Mama Dangote yeye yupo sasa hivi karibu zaidi na familia ya Diamond, na pia tunaona kabisa kwamba bado amewamisi wajukuu zake, lakini sasa hivi anatamani kuona Esma ana FURAHA, au sio? Na nikukumbushe tu aliweza kuposti picha mara ya mwisho Mama Dangote ikimuonyesha akiwa karibu na Esma Platnumz, au sio? Na kwa namna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba wana FURAHA kubwa sana, yani wana FURAHA kubwa sana kwa sababu yeye Mama Dangote ni mtu ambaye anajali FURAHA ya binti yake, au sio? FURAHA ya binti yake, kwa sababu binti yake huyu bwana Esma Platnumz inaonekana kakolea kwa penzi la Harmonize. Sasa bwana, inasemekana kwamba kwa upande wa Harmonize yeye hana shida yoyote, lakini pia inasemekana kwamba Diamond Platnumz yeye pia amefurahi kuona Esma akiwa katika mahusiano na Harmonize, na ndio maana tunaona hajaongea kitu chochote kibaya kwa Harmonize, kwa sababu anaamini hawezi kumfanyia ubaya wa aina yoyote. Sasa ile kauli inasemekana kwamba ile kauli bwana inamaanisha kwamba Harmonize siku yoyote na muda wowote basi anaweza kukutana na Diamond kwa sababu yupo karibu na dada yake. Kwa hiyo kuwa na ukaribu na Esma inaweza kufanya access ya Diamond kuweza kukutana tena na Harmonize, kwa sababu inaonekana kabisa kwamba ili penzi bwana limeshindwa kutenganishwa na mtu yoyote. Kwa hiyo inaonekana kabisa Diamond ameonekana kujirudi na pia kuweza kumpa nafasi Makonde aweze kufanya yake kwa dada yake, kwa sababu hamna namna, kwa sababu huwezi watu ukawatenganisha, lakini pia huwezi ukavunja mahusiano yao ambayo wameyatengeneza. Huwezi jua ni kitu gani ambacho Harmonize anampatia Esma. Kwa hiyo inaonekana kabisa Mama Dangote amekubali na pia amebariki mahusiano hayo, pengine hata kama kwenda kujitambulisha na pia kuweza kujuana na ndugu zake ni kitu ambacho kinategemewa na wengi pale WCB Wasafi. Kwa hiyo hii ni nafasi ya Konde Boy kuweza kukutana tena na Simba. Nadhani wataweza kuyamaliza yale madhaifu yao, lakini pia walichokoseana basi kipindi cha nyuma basi wataweza kusameheana. Dondosha maoni yako, lakini pia Usisahau kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment.